Mitego zao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Basi Bwana tusinyamaze kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu utatenda matendo makuu na ajabu, utatenda maajabu makuu.
Asante Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Jamani ndugu watazamaji, huyu hapa ni mdogo wangu. Hapa tulipo ni Mtimbira katika kanisa la EAGT upande wa Madibira chini. Kanisa hili linapatikana Morogoro, ambapo katika wilaya ya Malinyi ndipo tunapopatikana. Sasa hili kanisa linaongozwa na mchungaji Chibwe, na huyo mchungaji Chibwe ndio baba yetu ambaye ametuzaa sisi kimwili kabisa. Sasa huyu mdogo wangu ambaye yuko hapa kwa muda mrefu, ingawa mimi ninaishi Dar es Salaam, lakini huyu yuko hapa kwa muda mrefu, hapa japokuwa wote tumelelewa hapa, lakini na mimi pia nilipopata kuoa nimeweza kuenda Dar es Salaam. Kwa hiyo niko na mdogo wangu hapa, labda atupe mawili matatu yanayoendelea katika hili kanisa. Kwanza Mungu akubariki sana.
Amen.
Yes, kanisa hili unajua lilianza muda mrefu kidogo, kupitia changamoto mbalimbali, lakini Mungu ametutetea, ametufikisha mpaka hivi leo. Kama unavyoliona hapa ndio jengo la kanisa. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Tulikuwa na mkutano wa Injili ambao unafanyika mahali hapa na sasa ndio unamalizika. Kwa hiyo kwa kumalizika kwa mkutano huu tumeamua tuwape machache yanayofanyika katika kanisa la EAGT Mtimbira. Ya, labda mdogo wangu utuambie hili linaitwa kanisa la EAGT Makimbilio. Kwa nini limeitwa Makimbilio?
Kanisa la EAGT Makimbilio Madibira chini limeitwa Makimbilio kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapenda sana kuombewa mahali hapa. Watu wengi walikuwa wanakimbilia mahali hapa wanafunguliwa. Wakifunguliwa magonjwa yao wanaenda kuwapa taarifa wengine, nao wengine wanakuja. Unaona, kwa hiyo likaitwa Makimbilio kwa sababu hiyo, watu wagonjwa wengi walikuwa wanakuja. Mchungaji akaamua kulipa jina Makimbilio Madibira chini EAGT.
Amina. Sana.
Amen.
Labda kuna jambo gani kubwa sana ambalo unaona kwamba liliwahi kufanyika hapa likaleta historia fulani katika kanisa?
Jambo lililofanyika juu ya pepo wachafu, kuna pepo alimkamata mama mmoja anaitwa Mama Elia, alikuwa anaitwa Mama Elia. Mama Elia alisumbuliwa kwa muda mrefu na tulimuombea kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Walikuwa nguvu za giza zimemkamata nyingi, unaona, zilikuwa zinatafuna kizazi chake, zilikuwa zinatafuna watoto wake. Hapo sasa Mungu alitenda muujiza, akafunguliwa huyo mama, mpaka sasa ni mzima kabisa na anaendelea kuzaa watoto wengi.
Sawa. Anachokisema ni cha kweli kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeoa mahali hapa.
Ndio.
Katika jengo hili tulifunga ndoa. Niliyemuoa mama yake alikuwa anasumbuliwa na mapepo sana.
Ndio.
Mke wangu alipozaliwa mama yake alikaa takriban kati ya miaka 20 ya mke wangu, yani umri wa mtu mzima, hakupata mtoto tena, lakini alipokutana na mchungaji wa mahali hapa akamwombea na sasa hivi anaendelea vizuri, hatimaye na mimi nimeweza kuoa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi yanayoendelea mahali hapa. Ya tumekuja mahali hapa, tumetokea Dar es Salaam, huyu ni mdogo wangu ambaye tumemkuta hapa, lakini sikuja peke yangu, nimekuja na mke wangu, yeye yuko kwenye mkutano hapo, lakini pia niko na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Isaya, labda ningeomba asogee kwenye kamera ili tuweze kumuona. Wewe unayetutazama, Yesu tunayemhubiri sio hadithi bali ni halisi. Kaka Isaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina. Nafurahi sana kwa
Amina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu toka tumefika mahali hapa katika mkutano huu, tumemwona Mungu kwa hakika. Wamemiminika watu wengi mbalimbali, kwaya mbalimbali tumeona zikiimba kama ulivyokuwa unafuatilia ndugu mtazamaji, na pia watu wengi wamefunguliwa kiukweli.
Ndio. Ndio.
Labda sijui kama una jambo moja la kusema juu ya mpendwa anayetusikiliza.
Ndugu wananchi, mahali popote ulipo, Tangaza habari ya uzima na ukombozi wa Yesu Kristo ni kitu ambacho ni kweli na ni halisi. Hatulabudishi wala hatusemi ili mradi, ni kitu ambacho ni dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu matendo ambayo yamefanyika katika viwanja hivi au katika mkutano huu ni matendo ya hali ya juu
Amina.
ambayo hata kwa uhalisia, kwa hali ya kawaida sio rahisi kuyaelezea, ila ni Mungu tu mwenyewe ambaye ndo amekwenda kuonekana.
Ndio. Amin.
Kuna vingine ambavyo Mungu amevifanya kiasi kwamba hata sisi wenyewe tuliokuwa tunavishuhudia tunasema aisee, hivi kumbe ni kweli Mungu anatenda kwa namna hii. Kwa kweli niseme kwamba Mungu anaokoa, Mungu anaponya, ni halisi, si uongo wala sio kulabdisha. Mungu akubariki, pokea baraka za Kristo unayetutazama, endelea kututazama zaidi na zaidi, barikiwa na Kristo.
Amen. Labda mpenzi mtazamaji, turudi tena kwenye uwanja wa mkutano, tukiona wachungaji wanaendelea kufanya maombi, tunaona watu wengi wanaendelea kufunguliwa, tupate kushuhudia kazi zinazoendelea mahali hapa. Labda kabla hatujafika, nimwombe mdogo wangu atutajie namba ya simu ya mchungaji wa mahali hapa.
Namba ya simu ya mchungaji wa mahali hapa ni 07 82 66 52 55.
07 82 66 52 55.
Tunarudia 07 82 66 52 55.
07 82 66 52 55.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki mtazamaji, tunarudi kwenye uwanja wa mkutano ili tuweze kumalizia pamoja na wenzetu.
Aga uende, moto umewaka, moto umewaka, moto, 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 moto katika jina la Yesu, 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 moto katika jina la Yesu. Nenda, nenda, nenda kwa yeye aliyekuleta ukamvamia na watoto wake. Toka, achia, toka, achia, toka shetani, toka ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ondoka, nenda ondoka, fire, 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 moto umewaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia kote, moto umewaka kupita utosi wa kichwa, moto umewaka hadi wayo wa mguu, ukateketeze mateso, ukateketeze mizimu, ukateketeze uchawi, ukateketeze maimbilisio, ukateketeze roho ya maonevu.
Nadhani umeshuhudia ambayo yanaendelea katika kanisa hili mahali hapa, na kama jinsi unavyoona nguvu za Mungu zinawakamata watu na kuwafungua. Basi niseme tu neno fupi kwako wewe mtazamaji, Mungu akubariki sana. Kanisa hili linapatikana mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Malinyi. Ukishafika Ifakara, wanaopafahamu Ifakara, unapita barabara inayoelekea Malinyi, alafu unakuja kushuka kijiji kinaitwa Mtimbira. Hapa ndipo tunapopatikana. Karibu sana na Mungu akubariki.